مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Laqad adallakum shahrun adhimun, shahru khairin wa baraka. Mumefinikwa na mwezi mkubwa, mwezi mtukufu, mwezi wenye kheri nyingi, mwezi wenye baraka nyingi. Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani. Ayuha almuslim, aqbil ala rabbik fi hadha shahr. Ewe Muislamu, mwelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi, jipinde katika mwezi huu, shindana katika mwezi huu ili uweze kupata thawabu nyingi na malipo makubwa. Shindana katika mwezi huu, nenda mbio katika mwezi huu, tena kwa kujipinda na katika kushindana kuyafanya kheri na kufanya mema mazuri. Pata nafasi ya kubisha mlango wa tauba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu. Tena tubia tauba ya kweli, tauba iliyokuwa safi, haina majongo ya aina yoyote, ilhali ya kujisafishia na kujitakasia na kumtakasia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, attaibu minadhambi kaman la dhanba lah, mwenye kutubu kutokamana na madhambi aliyoyafanya kana kwamba hana madhambi anapoyapitia yale ambayo kwamba yanafaa kupitiwa katika kuomba tauba yake. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Ibn Majah. Kama vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa karami yake, kwa utakatifu wake na ukarimu wake na msamaha wake, huzibadili zile maovu za yule mwenye kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zikabadilishwa zikawa ni mema. Anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Hao wanaotubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huzibadili, akazibadilisha yale maovu aloyatenda au walioyatenda wale waja wakati wanaporudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maovu yao wakaonyeshwa kuwa ni mema. Basi iwapo utaafikiwa kuyatenda hayo, waliyakun dhalika min awwali lailatin min Ramadhan, basi liwe hilo ni katika mwanzo wa usiku wa Ramadhani. Mwanzo huo usiku wa Ramadhani ni usiku ambao hufunguliwa milango ya peponi na hufungwa milango ya motoni na utiwa minyororo wakafungwa pingu mashaitani waovu na majini waovu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika maneno haya akisema, idha kana awwalu lailatin nadhara Allahu ilayhim wa man nadhara Allahu ilayhi la yu'adhibuhu. Allah. Rawahu Ibn Khuzaimah. Mtume anatueleza inapokuwa usiku wa kuamkia Ramadhani, usiku wa kwanza wa Ramadhani, Mola Subhanahu wa Ta'ala huwatizama waja wake, huangalia kwa nadhara ya rahma. Waman nadhara Allahu ilayhi, na yule ambaye atakayebahatika kutizamwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yu'adhibuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomwadhibu. Faghtanim layali nawal wal ata. Wallahi ndugu yangu, naihusia nafsi yangu na ndugu zangu mnaonitizama na kunisikiliza, tupatilize haya masiku ya mapokeo, ya vipoa, ya baraka, ya ata.
Fafadlullahi fi ayamiha wallayali saha. Mola Subhanahu wa Ta'ala fadhila zake zinazopatikana katika masiku na za Ramadhani ni ukarimu na ubora uliokuwa vipi. Bali hunadi mwenye kunadi, huita mwenye kuita. Wayunadi munadin kulla lailatin, huita mwenye kuita mwito wa kila usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani akisema, ya talibal khair halumma, ewe mwenye kutaka kheri elekea, njoo uchukue kheri. Wa ya taliba shar, ewe mwenye kutaka shari, amsik, wacha, achana na uovu. Hadithi hii imepokewa na Imamu Nasai na wengineo. Yule ambaye anataka kheri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, aqbil ala Allah, mwelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, muombe msamaha, taka mema. Na yule alokuwa na nia mbaya ya kufanya maovu, amsik, zuia, wacha. Si usiku wala si mwezi wala si wakati wa kufanya madhambi. Mwitikie huyu mwenye kuita mnadi, mwenye kunadi, mwitikie. Ananadi mwenye kuleta kheri na nini, mwitikie, sema naam, nimekubali kadha wa kadha, nimekubali kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu yangu, iwe katika masiku ya Ramadhani ni usiku ambao utapata fursa ya kusimama usiku kwa azimio kubwa na mwelekeo kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala uliokuwa msafi, na kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba na kubadilisha hali yako, taghyiru halik min alghafla wal-i'rad, ibadilishe hali yako kutokamana na ghafla uliokuwa nayo. Umeghafilika katika mengi uliokuwa umeyatenda katika makosa, yabadilishe haya mambo yawe mambo mazuri. Ila al-iqbal wal-munafasa, yanabadilishwa kwa kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kushindana fi kulli khairin, katika kila khairi. Omba Mola Subhanahu wa Ta'ala akuokoe kutokamana na adhabu yake. Adhabu ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni adhabu kali. Toa sababu kadha wa kadha ambazo sababu hizi zitakuingiza wewe peponi, sababu hizi zitakunyenyua daraja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nafasi ambayo tunatekana tuyafanye na tuwe wepesi kuwasaidia wenzetu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia, khairu nasi anfa'uhum, bora wa watu ni yule ambaye anawanufaisha. Ndugu mpendwa, hii ni moja katika ujumbe katika jumbe nyingi zinazokuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naihusia nafsi yangu na nawahusieni ndugu zangu, tuweze kutumia wakati huu kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ila liqa'in akhar, astaudiukumullah. Ramadhanun karim wa saumun maqbul.
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.